Wa maeneo haya, ili janga limetufanya sisi tupate shida kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi sehemu ya kulala hatuna, nguo zetu zimefukiwa, vifaa vyetu vya kazi kama sisi tunajitegemea vimefukiwa. Yaani mpaka sasa hivi tunapozungumza muda huu hapa, vitu vingine kwenye nyumba havijaonekana kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi hatujui tunaelekea wapi. Japokuwa serikali imekuja kutuambia kwamba inatuletea msaada, inatufikiria kuhusu jambo hili, lakini mpaka sasa hivi sisi hapa hatujui kwamba tunaishia wapi. Kwa hiyo tunaomba msaada, kama serikali inatusikia, tunaomba sisi wa kijiji wa eneo hili hapa, kwa kuwa tumekaa miaka mingi na jambo linaendelea. Kikubwa kama waweza kutusaidia sisi kutulipa, naomba tu atulipe sisi tujue tumemalizana na mambo haya, kwa sababu tumeumia, tumezalilika.
Msimamo wetu sisi kwanza kwa serikali tunachokiomba, kwanza tutafutiwe fidia ya haya makazi ambayo yamebomolewa, vyombo vilivyoathirika na mali zilizopotea. Wakae chini wajadili kwa umakini, kwa sababu watu sasa hivi wanaongea juu juu, lakini ni athari kubwa imetokea katika hili eneo, ila kwa haraka haraka huwezi ukaligundua, ila ukitulia unagundua kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo kama ni serikali inatusikia, rais anatusikia, waziri mwenye dhamana anatusikia, tunaomba atufanyie msaada wa haraka zaidi ili kuepusha maradhi ya milipuko ambayo yanaweza kujitokeza na kipindi cha hali ya hewa ambayo inaonekana sasa hivi, kipindi cha mvua.
Mpaka sasa hivi maisha yangu naishi ni magumu kwa sababu vitu vyangu vyote vimeteketea ndani. Yaani vyote, hata mkitoka hapo mkaangalie, yani kuanzia vitanda, vyakula mpaka mifugo. Na kuna baadhi hela zangu mimi niliziweka ndani, nilipokea kibati nikijua kwamba nataka mwisho wa mwezi nikipata na mshahara wangu niende nikanunue baadhi ya vitu, lakini zile hela mimi nimezikuta ndani hazipo. Na sijajua kuna hela ambazo zilikuwa ziko za kanisani mwanangu ambaye alikuwa anaweka pale, lakini ile pochi haijaonekana mpaka sasa hivi kutokana na jinsi walivyovunja vitu vingine mpaka sasa hivi bado hatujavitoa, viko ndani.